Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Benki ya NMB imetoa hundi ya shilingi milioni 150 kwa jumuiya ya tawala za mikoa Alat. Kiasi hicho ni kwa ajili ya kuwezesha na kuendesha mkutano mkuu wa 35 wa jumuiya hiyo utakaofanyika Julai 22, 2019 jijini Mwanza, huku Rais John Magufuli akitarajiwa kuwa mgeni rasmi. Zoezi la kukabidhi hundi hiyo limefanyika jijini hapa huku viongozi mbalimbali wakiwemo wa wanasiasa wakishuhudia. Akizungumza na waandishi wa habari, mwenyekiti wa Alat amesema NMB imekuwa mstari wa mbele katika kuchangia na kusaidia shughuli za maendeleo.
Tunasema kwamba sisi hatuwezi kwenda kubadilika kuwa jiwe tusione nyuma. Sisi tutakumbuka, tunakumbuka, tunathamini, tunautukuza na tunauheshimu ushirikiano wa NMB kwa kutushika mikono tokea tulivyoanza kuingia katika bodi. Nashukuru sana kwamba hiyo kazi imefanyika na NMB mtuzidi zaidi ya hapo. Ukweli kwamba kinachotangulia ni fizi bado baadaye meno. Kwa hivyo NMB bado ipo katika nafasi yake, ina nafasi nzuri katika taasisi yetu ya Alat. Wajumbe wanaifahamu, wanachama wanaifahamu na tutaendelea kubakia vile vile.
Katika hatua nyingine, afisa mkuu kitengo cha wateja wadogo na wakati kutoka NMB amesema taasisi hiyo ni mbia wa karibu na serikali, hivyo mahusiano ya taasisi hiyo na Alat yameanza muda mrefu uliopita.
Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifanya kazi na serikali za mitaa kwa muda mrefu sana. Kwa sisi ni wadau wao wakubwa. Na tunawashukuru sana sekretarieti ya Alat pamoja na wajumbe wote kwa kuendelea kutupa ushirikiano na kuendelea kufanya biashara pamoja. Na pia tumekuwa wote sisi kama benki tumekuwa tukiendelea kuboresha huduma zetu ili kuwaweza kuwahudumia vizuri sana serikali kuu, lakini pamoja pia na serikali za mitaa ambayo inawakilishwa na Alat. Siku ya leo benki ya NMB inaendelea bado na ule utamaduni wake wa kuisapoti Alat au serikali za mitaa. Kwa hiyo tena kwa mara nyingine tunaingia tena kama wadhamini katika mkutano huu mkuu wa mwaka huu wa Alat au hii jumuiya ya serikali za mitaa, na leo tutakuwa tunakabidhi hundi ya shilingi milioni 150. Na sisi NMB tunajivunia uhusiano wetu uliokuwepo baina yetu pamoja na serikali za mitaa, kwa sababu katika udhamini huu tumekuwa tukidhamini hii mikutano kwa muda mrefu sasa. Kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita tumekuwa tukidhamini.
Aidha, mjumbe wa kamati tendaji ya Alat ambaye pia ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoani Pwani anasema NMB ni wadau wakuu ambao wamefanikiwa kusogeza huduma zao kwa mwananchi wa kawaida, kama vile kuwa na matawi ya benki hiyo karibia wilaya zote nchini.
Niipongeze NMB kwa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba masuala yote yanayohusu halmashauri zetu na majiji yetu pamoja na mkutano mkuu yanafanikiwa. Kivipi? Kwanza ni wadau wakuu, hawajaanza jana wala hawajaanza leo kuchangia Alat kwenye mikutano yao, lakini pia wamekuwa karibu sana kwenye kutoa huduma kwa jamii. Hakuna wilaya ambayo haina tawi. Lakini pia niseme kwamba mmekuwa mstari wa mbele sana kwa kile mnachokipata mnakirudisha kwa jamii.
Hata hivyo, mstahiki meya kutoka mkoani Sumbawanga ametaja baadhi ya mafanikio yanayopigwa na bodi ya Alat.
Ukitaja serikali za mitaa huwezi ukaitenganisha na benki ya NMB. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Alat Taifa, ikumbukwe zipo changamoto mbalimbali pamoja na mafanikio. Moja, ukiangalia jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika kwenye serikali za mitaa ni ukusanyaji wa mapato. Nikumbukwe mwaka 2015 wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alivyoingia madarakani, jambo kubwa lilikuwa ni kuunganisha mapato ya halmashauri na mifumo. Na moja ya nafasi kubwa ambayo tumepata ushirikiano ni watu wa NMB. Lakini ipo historia ambayo haiwezi ikafutika. Jambo la kwanza, mapato yalishuka sana kwenye halmashauri ndani ya miaka miwili ile ya mwanzoni. Lakini kwa jitihada za uboreshaji wa mifumo, mapato yameanza kuimarika siku hadi siku. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, utakuwa shahidi, halmashauri zote zimekusanya walau nyingi mpaka asilimia.
Mimi naitwa Jonathan Musa na hii ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.